Moja kati ya watu ambao wameachia music video wiki hii huwezi kumsahau Harmonize. Hivyo basi Harmonize ameweza kuachia ngoma yake ya Teacher video siku hii ya leo, na pia vile vile hii ngoma inafanya vizuri kwa kiasi chake katika mtandao huo wa YouTube, na ameweza kuachia sali moja nyuma. Lakini tunaona wazi kwamba Kalima Story amekuja akagongelea msumali kuhusu hiyo video yake ya Teacher, lakini tunaona wazi kwamba pia vile vile Kalima Story ametoa maneno ambayo sio mazuri kwa upande ule wa Harmonize na kwa upande ule wa ngoma yake hiyo ya Teacher video. Hivyo basi Kalima Story amekuja kumwaibisha kabisa Harmonize, ukizingatia Harmonize alikuwa ni mshikaji wake sana Kalima Story, lakini siku hii ya leo ameweza kumwaibisha kwa kiasi kikubwa sana kwa hichi kitu ambacho kimetokea. Hivyo basi hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni Kalima Story ameweza kumwaibisha kivipi Harmonize, ukizingatia Harmonize ni mshikaji wake. Na pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, hiyo itakufanya uwe karibu na channel yetu na upate habari zote za hapa town. Langu jina naitwa El Chapo, let's go to the update. Tunafahamu kwamba Kalima Story ni mtu ambaye yupo karibu sana na familia ile ya Konde Gang au familia ile ya Harmonize, na tunaona wazi kwamba peji ya Kalima Story huwa mara kwa mara anaweza kumsifia Harmonize, lakini anaweza pia kuponda upande ule wa WCB. Lakini inaonyesha wazi kwamba Kalima Story mtu ambaye anamfagilia katika mziki ni Harmonize, na pia ile hiyo ipo wazi kabisa na inafahamika kwa watu wote wa mitandao ya kijamii. Lakini sasa siku ya leo Kalima Story amefanya kitu ambacho watu wengi wameweza kukishangaa, ukizingatia Kalima Story na Harmonize ni mtu na mshikaji wake. Hivyo basi Kalima Story huwa anasupport kile kitu ambacho anakifanyaga Harmonize. Hivyo basi leo hii Kalima Story ameweza kufanya kitu ambacho watu wengi wamekishangaa. Kalima Story aliposti picha ambayo unaiona hapo. Pia baada ya kuposti hiyo picha aliandika maneno yafuatayo. Aliandika hivi: lisali moja viwazi 600 alafu like 8,000, haiwezekani, haijawahi kutokea. Eti akamtagi pale Harmonize. Pia akaendelea kusema kwamba mwenyewe mashabiki milioni 7 ashindwe kufikisha viwazi laki ndani ya saa moja, akaweka vimoji vya kuchekacheka. Pia akaendelea kusema kwamba nasemaje, tumeshtukia mara 100 comment 2,000 watu wa comment eti viwazi 600, maajabu ya mwaka. Hivyo basi hiyo ni ujumbe ambao unaonyesha wazi kwamba Kalima Story anajaribu kudadavua nyimbo hii mpya ya Harmonize ambaye ni Teacher, inafahamika kwa jina la Teacher. Lakini ukiangalia kwa makini hata ukipita katika page pale ya YouTube katika upande ule wa Harmonize utaweza kuona nyimbo hii imetoka ndani ya lisali moja, lakini imepata viewers 600 ndani ya lisali moja. Lakini ukizingatia vile vile comment zimekuwa ni nyingi kuliko viewers. Hivyo basi watu wengi wameweza kushangaa kwa nini comment zimekuwa nyingi kuliko viewers. Wakati comment zimekuwa 2,000 lakini viewers wamekuwa 600. Sasa hizi comment zimetokea wapi wakati watu hawajaweza kuview, watu ni wachache katika kuangalia hiyo nyimbo ya Teacher video. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Kalima Story ameweka wazi kwamba amemkosoa na inaonyesha wazi kwamba amemkosoa Harmonize, na inaonyesha wazi pia vile vile kwamba Harmonize kuna kitu ambacho anakitumia labda kuboost ama kufanya vitu vya kinamna gani fulani hivi ili mradi kupata viewers wengi na comment nyingi. Lakini ukiangalia leo hii ameweza kufeli kwa kitu ambacho ameweza kukifanya. Viewers 600, comment 2,000, inawezekana vipi? Basi hilo hapo ni dongo ambalo Kalima Story amemtupia moja kwa moja Harmonize. Lakini tunaona wazi kwamba Harmonize mpaka dakika hii amejua kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea katika mtandao wake wa YouTube na ameweza kutoa malalamiko makubwa sana katika mtandao huo wa YouTube. Hivyo basi nitakuletea update nyingine ikionyesha wazi kwamba Harmonize ameweza kureact kwa kitu ambacho kinaendelea katika mtandao wake huo wa YouTube na kupata viewers wachache katika masaa mengi. Hivyo basi ukiangalia katika upande ule wa YouTube wa Harmonize hajawahi kutokea kupata viewers wachache kwa masaa mengi kama haya. Hivyo basi watu ni wengi ambao wametoa maoni mengi kuhusu swala hili. Pia vile vile hata wewe utapendeza zaidi ukitoa comment yako hapo kwenye comment section wazungumzia swala hili la Harmonize kupata viewers wachache katika masaa mengi. Pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Mimi sina kuongea la ziada, langu jina naitwa El Chapo. I'm out. Peace.